Ameipokea hadithi al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir na pia katika Awsat, na hadithi ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala kutoka Abi Waqid al-Laythi radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, qala yawman, siku moja Mtume alisema kuambia masahaba zake, innaha satakunu fitna, hakika zitakuja kutokea fitna. Qalu kaifa lana ya Rasulullah au kaifa nasna, masahaba akamwambia Mtume, itakuwaje kwetu ya Rasulullah, tufanye nini sisi zitokee hizo fitna? Qala Mtume alayhi salatu wassalam akasema, tarji'una ila amrikum alawwal, zitakapotokea fitna nyie rejeeni katika lile jambo lenu la mwanzo, katika dini yenu ilikokuwa mwanzo, nyie kuweni hivyo. Sasa dini ya mwanzo inapozungumzwa sio dini walikuwa nayo wazee wetu. Dini ya mwanzo ni ile dini alikuwa nayo Mtume na masahaba zake watukufu. Hiyo ndiyo dini, watu warudi kule kuangalia. Kuna mmoja katika mashekhe alikuwa akijaribu kutetea kumsomea maiti Qur'an, akasema Imam Ahmad ameruhusu kumsomea maiti Qur'an, Imam Tahawi pia ameeleza. Kwa nini nyinyi mwakatalia watu wasiwasomee maiti wao Qur'an? Kaambia mimi nikifiri ungeniambia kwamba Mtume kasema, Abubakari kafanya, au naambia Imam Tahawi, niambia Imam Ahmad. Kwani hao hujui maneno yao, wao wamesema nini kuhusiana na sunna? Na wao ni wanadamu, wanapatia na wanakosea. Sasa yule shekhe aliyekuwa nikizungumza naye, yeye alikuwa ni shekhe wa Kishafi, yeye ni Shafi'i. Nikamwambia, sasa mbona wewe mkimbia Shafi'i katika hili? Kwa nini usirudi kwa Shafi'i? Na Shafi'i naye asemaje? Sasa sisi ni Ahlus Sunna, hao wote maimamu wetu. Si ibara kama itakuwa inaeleweka vizuri. Kiswahili changu cha barabara kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya alfadhi zinaweza kuwa na tabu. Yani wao ni ahli sunna kwa maana ya kwamba Malik ni imamu wao, Shafi'i ni imamu wao, Ahmad ni imamu wao, Abu Hanifa ni imamu wao. Sasa mimi nikamuuliza, lakini wewe ni Shafi'i ya madhhab au sio hivyo? Sema ndiyo. Katika hili Shafi'i asemaje? Mimi sijui kasemaje. Nikamwambia unajua, lakini unajua ukiniambia Imam Shafi kasemaje, wewe utakuwa sio Shafi kuanzia leo. Kwa sababu Imam Shafi kakataa jambo hili kuwasomea maiti Qur'ani, wewe kwa nini unafanya? Na tukikwambia kunuti ya asubuhi uache, unasema mimi siwezi kuacha, mimi Shafi. Kwa nini katika kunuti wamkubali Shafi'i na kwenye khitima wamkataa Shafi'i? Kuna siri gani hapa? Bila shaka yattabi'una ahwaahum, bila shaka ni kufuata matamanio ya nafsi. Kwa hiyo Imam Shafi akiwa muwafiq na matamanio ya mtu, yeye atakuwa Shafi'i. Na Shafi akionekana amekaza kamba, anamtafuta aliregeza hapa atakuwa ni nani? Sema hapa Hanbali karegeza kidogo, kwa hiyo atakuwa Hanbali. Na dini haiko hivyo. Dini haiko hivyo. Kwa Mtume akatuambia sisi turejee katika ile dini ya mwanzo. Wale wa mwanzo wetu walikuwa wakifanya nini? Vile walivyofanya wao na sisi tufanye, na vile walivyoacha wao na sisi tuache. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefanikiwa na imesalimika dini yetu.